Yangu mimi nashukuru. Nashukuru kwa kuja. Nashukuru kwa kuacha kazi zako na kuja kunisikiliza ndugu yako. Dinongo, ndugu yako nimefikwa. Ah, sitakusikia hiyo. Kundi langu limeteketea. Kundi langa limeteketea lote Dinongo. Hapa ninapokwambia wote wameondoka, yani wameteketea, na ninafuatwa na vitoto vidogo vidogo, wanangu wale wenyewe ambao nimewala nyama leo, sasa ndo wananisumbua. Ninachojiuliza, imekuwaje kuwaje watu wamekufa na tumewala nyama leo nawaona.
Ni kweli ndugu yangu. We mzee mwenzangu bana, nimekaa nyumbani ilikuwa juzi, akaja mdogo wangu. Alipofika tu mdogo wangu akaniambia nimemkuta Sultani akiwa anaongea peke yake, na pia isitoshe Agogo amefariki mbele ya macho yake.
Ah, ah.
Hicho kitu kilinifanya mimi nimestuka sana, kaona haitoshi, ngoja nije kwa ndugu yangu, kwa mzee mwenzangu, kwa gwiji mwenzangu, tujue tunafanyaje na ni nini kilichokukuta.
Dinongo, Dinongo, Dinongo. Ah, sitakusikia yo. Ni kweli ndugu yangu, nimefikwa ndugu yako, na kitendo cha huyo mdogo wako kuniona ni kweli, na nilikuwa ninafinywa wakati huo na hao wanangu. Aise, nimepigwa sana. Dinongo, nisaidie ndugu yako.
Sasa hapa mzee mwenzangu, mimi napata jibu moja. Unavyonielezea inakuja kuonekana kabisa mzee mwenzangu, wewe umekeuka masharti ya mizimu.
Masharti?
Masharti ya mizimu wewe umekeuka. Hilo jambo uliloniambia wewe ndio mimi pia lilinikuta, lilinitokea kama la kwako wewe, na nilipokuja kufuatilia, kuna mzee yule marehemu mzee wangu yule babu yule akanambia, mjukuu wangu, umekeuka masharti, unatakiwa upambane ili mradi urudishe nguvu zako, kinyume cha hapo utachezewa mpaka na vile vitoto vinavyojifunza leo. Hapo ndipo changamoto ipo. Una uwezo wa kurudisha nguvu zako ipasavyo, lakini mzee mwenzangu, mtihani wake mkubwa kupambana mpaka urudi katika ubora wako.
Nini nifanye Dinongo? Mimi nipo tayari kwa chochote, hata kuuza kibanda changu ili mambo yangu yakae sawa. Mimi nipo tayari.
Mzee mwenzangu, unatakiwa upate, utoe sadaka. Tena sadaka yenyewe upate mtoto mdogo, mtoto mdogo, na umpeleke mizimuni akiwa bado yuko hai, ili mradi wa mle nyama wenyewe, ndipo wewe utakaporudisha nguvu zako. Lakini kinyume cha hapo, mzee mwenzangu, bado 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 bado.
Dinongo, Dinongo, tayari nimeshawala watoto wangu wote, na wewe ukiwa shuhuda. Dinongo, ni wapi napata huyo mtoto mdogo wa kumtoa kafara? Watoto wadogo zangu wote nimeshawala, watoto wa dada zangu wote nimeshawala. Mimi Sultani wa Mkatano, napata wapi mtoto? Dinongo nachanganya. Ah! Nakusikia hiyo, nakusikia.
Sultani, Sultani, mzee mwenzangu, Mimi ndio Dinongo, mzukuru wa Mkurumiro. Kwa kuwa mimi Dinongo nipo, sitokubali mzee mwenzangu uzalilike, sitokubali mzee mwenzangu upate tabu. Mimi nitajua wewe mtoto mdogo nampata wapi, ili mradi mzee mwenzangu urudi katika cheo chako, tuishi kama tulivyokuwa tunaishi kwa kushirikiana.
Ngaruiya, macho yangu ama naota?
Wala uote, mimi mdogo wako nimerudi tena mzima wa afya.
Hapana, nimeshakata tamaa kabisa. Mpaka kaka nikimbia hapa nyumbani kisa
Hayo masuala ya kaka kuondoka, wewe achana nayo, maana kaka yeye kama kaamua kuondoka, mwache aondoke. Mimi nimerudi hapa tuishi mimi na wewe kaka yangu kama zamani.
Karibu nyumbani.
Nashukuru Linongo, nashukuru sana. Wewe ndio rafiki mwema, ni rafiki mwema yule ambaye mnashirikiana kwa shida na raha. Asante sana.
Ndio hivyo mzee mwenzangu, kwa hilo ondoa wasiwasi, mtoto mdogo anapatikana. Ila mzee mwenzangu, hivi ulishasikia kwamba hapa katika kijiji chetu kuna kijimganga kidogodogo hivi hata katika mkono wa kijai kimekuja hapa kijijini kwetu, kinaanza kunifuatilia mimi Dinongo, kinaanza kunichokonoa chokonoa mimi Dinongo, mzee mwenzangu. Hivi ulishasikia? Maana mpaka ile rada yangu inanipa taarifa yote, yeye amechukua na ameiponyesha, na mpaka sasa sijui ile rada yangu iko wapi.
We ameponyesha.
Ile rada yangu ile amechukua, yaani ameniingilia vibaya mimi Dinongo, amenichokonoa chokonoa, amenichokonoa chokonoa.
Ah! Takusikia hiyo, takusikia, takusikia, takusikia. Yeye ni nani kwanza kafika katika kijiji hiki bila kuona sisi wa kurungwa waenda usiku wa paaji?
Na hivi ninavyoongea na wewe, sijui msukule wangu mimi uko wapi, sijui rada yangu mimi iko wapi. Ila mzee mwenzangu, wewe ukimfuatilia, kwa kuwa sasa hivi nguvu huna, atakuzalilisha. Atakuzalilisha kwa sababu kile kijimganga ni kidogodogo kwenye mkono wake, ni kidogo mno, lakini mzee mwenzangu kinanifuatilia fuatilia, yani kinanichokonoa chokonoa, kinajiita gogo, kinanichokonoa chokonoa kidogodogo tu, kinajiita gogo.
Cha kufanya anajiita gogo.
Ni bora kingekuwa kikubwa kubwa, ni kidogodogo tu mzee mwenzangu, ila kinanifuatilia sana.
Sawa, wewe haina shida, pambana upate rada yako, pia nisaidie na mimi.
Mzee mwenzangu, mimi wewe nakusaidia, na kile bado mi hakinisumbui, hakiniumizi akili, kwa sababu ni kidogodogo. Hata nilivyokipima katika runinga zangu nikikiona ni kitu kidogodogo tu. Ninachotaka nikifanye kile, tukichukue tukilete kilingine, tukile nyama sisi kama wakubwa, tugawane nyama, tule nyama kwanza tufurahi.
Ni kweli.
Maana kile kijimganga chenyewe kidogodogo tu, walikuja waganga wakubwa wote tumewala nyama kuliko hichi kiganga kidogodogo, afu kinatamba eti kimetoka mdaula.
Sasa hizi Sultani.
Naishukuru mizimu yangu. Karibu.
Asante sana. Nimekuja kukuomba kitu kwa ridhaa yako.
Mimi ninajua kwa sababu tayari taarifa zako ninazo. Najua umekuja kuomba ridhaa kwa sisi vigagula, sisi wazee wa kazi, wazee wa hapa, wazee wa gaga gigi koko puramba imbara maranga chebe. Sisi umekuja kuomba ridhaa ufanye kazi hapa. Fanya, lakini usituingilie sisi kuranga mbara machamba repe, usituingilie.
Hapana, siwezi kukuomba ridhaa ya uganga. Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu.
Mimi mtoto mdogo, mimi sultani wa Makatani, mimi nilokula watoto wangu wote, mimi nilomla babu yanga, mimi nilomla bibi yanga, mimi nilomla mama yanga, mimi nilomla baba yanga. Nimekuwa mtoto mdogo, umekuja kunitukana.
Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Naomba urudishe uchawi wako mizimuni.
Unasemaje? Ah! Sitakusikia hiyo, sitakusikia hiyo, sitakusikia.
Naomba urudishe uchawi wako mizimuni, mimi kama gogo.
Wewe unajiita gogo, mimi nilikuwa na gogo mitumba. Unibabaishe wala unisumbue, ila ninachokuonya usipende kuingilia sehemu ambazo usiwezi. Haya ni maji marefu, huwezi kuyapima kwa mkono, utazama, kwa sababu yalikopo ndani ya maji, hujui kitu ambacho kipo. Labda kuna mamba mkali anaweza kukuta. Huwezi kupima kwa mkono wala huwezi kupima kwa mguu. Unatakiwa uchukue mti mrefu na uweke na kufundisha. Namaanisha kwamba mimi ni sultani wa Makatani. Ah! Sitakusikia hiyo,
Sikiliza. Mimi mtoto mdogo.
mtoto mdogo sana.
Mimi naitwa Gogo. Gogo, so la mnazi la mpingo, Gogo ganga kutoka Mdaula. Zukulu la kijiko, mali babu yangu yuko Mplambili, sasa hivi marehemu. Wamenikabidhi mimi mkoba.
Ah! Nisikilize nikwambie, nisikilize vizuri sana. Mimi kijiji chote hiki wananijua mimi ni nani. Kwa hiyo usijaribu kunipima na kuonya na kuonya tena na kuonya kwa ukubwa, usijaribu kunipima.
Nataka tuone sasa. Ila ukweli ndio huo, mimi naenda.
Sawa, wewe nenda.
Nisikilize, naondoka. Nataka ukamtoe msukule chooni. Usipofanya hivyo utatujua sisi wakina nani.
Wewe tena hivi, mbona unapenda kunifuatilia fuatilia wewe?
Mbona unapenda kunifatafata? Hebu leo nikuoneshe kwamba mimi ndo sultani wa Makatani. Ngoja nikuoneshe.
Tulia. Tulia hapo.
Nataka nimuoneshe huyu.
Nyanyua mbaliga zako. Ondoka.
Hapa siondoki. Kuna jambo nimekuja kuwaambia nyinyi vigagula.
Linanga, ngoja nimuoneshe.
Tulia, tulia, tulia. Huyu mtoto mdogo sana huyu.
Pio, umezidi. Umezidi. Hapo ani amekutekenya tu. Yaani hajakupiga, amekutekenya.
Ondoka. Au kuongeza lingine?
Sikilizeni. Kuna jambo nimekuja kuwaambia na hapa siku hizi rudisheni mikoba yenu.
Mkoba sio makalio kwamba kila mmoja anayo.
Isabishi litakuta jambo.
Alafu sikia we mtoto. We mdogo kiumri mpaka kwenye uganga wewe bado hujawa mganga. Wewe ni kwenda kuchezea makopo makopo yako kule. Ondoka nisije nikakumaliza saa hizi.
Kitakachowakuta mtakuja kujuta.
Nikuongeze lingine au?
Nani?
Hebu ondoka kwanza.
Hawa watoto wanajifunzaga mauganga yao, wanapenda kutuingilia sana.
Katika mganga atoke wewe atakuwa mganga bwana. Wewe mimi ningemuongeza lingine ningemuua hapa hapa tungemla nyama.
Achana naye. Bado muda huja.